Sasa tunaposema nidhamu na maadili ya biashara, jambo la kwanza ni kuwa mwaminifu na mfuatiliaji. Sawa? Uaminifu na mambo mengi. Sawa? Kwenye pesa zetu lazima tuwe nini? Waaminifu. Kwenye muda wa biashara zetu tuwe nini? Waaminifu. Wewe unapiga biashara ya mgahawa, nachukulia mfano wa nini? Wa mgahawa. Unajua kabisa kufika saa 1 watu wanatakiwa waanze kula nini? Chakula. Aidha supu, chapati au mandazi. Wewe unaamka saa 2. Ndio unaanza kukanda nini? Unga. Hapo bado moto hujafanyeje? Hujawasha. Vyombo hujafanyeje? Hujaosha. Alafu unatarajia biashara yako ipate nini? Faida.
Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hii mikopo kwa sababu inatusaidia kujikwamua kiuchumi, kuendeleza maendeleo yetu, kuendeleza biashara zetu.
Kuondoa ombaomba kwa walemavu. Cha pili, kujitegemea, walemavu nao tuweze kujitegemea kama sera ya Tanzania inavyosema, walemavu nao waweze kujitegemea.
Watu wenye changamoto, watu wenye ulemavu, vikundi 7. Naomba nao wapunge mkono. Mnaenda kupokea 9,300,000. Naona rafiki yangu pale siku moja tulikuwa kwenye mkutano fulani, akasema sijawahi kupata mkopo. Sasa sauti yake ilifika kwa Samia na leo anapata fedha. Piga makofi. Anayo furaha kubwa kwa sababu nendeni mkasimamie vikundi hivi visife, mkasimamie vikundi hivi visishindwe kurejesha fedha kwa sababu ya kufanya biashara. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu kutoa fedha ni jambo jingine, kufuatilia uliyempa fedha anafanya nini ni jambo nyeti sana. Halmashauri inazo fursa nyingi sana ambazo kupitia hizo akina mama wana vikundi vyao wanaweza kufanya biashara na halmashauri, ama vijana hawa katika vikundi vyao wanaweza kufanya biashara na halmashauri. Sasa sisi serikali, halmashauri, kama wasimamizi, kama walezi, umekabidhiwa kulea watoto hawa na ukatengeneza fursa za kibiashara. Chukulia kwamba huo ni uji wa watoto, sasa wafungulie palipojifunga.
Kiasi kwamba wanadhania zile fedha wanazopewa ni kama vile zawadi, hazitakiwi kurudishwa, ambapo hili swala sio sawa sawa. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais baada ya kurudisha utaratibu huu mpya utoaji wa mikopo, kuna timu zimeandaliwa makususi ambazo zinaanzia kwenye kata, halmashauri mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Majukumu ya kamati na timu hizi ni kuhakikisha vikundi vyote ambavyo vinapata kukopa ni kwamba kuna kamati kuanzia ngazi ya kata ambayo ndio iliyevichambua vikundi hivi mpaka kuviona vina sifa, mwisho wa siku na vikapata mikopo, kwa sababu mchakato kuanzia kwenye kata kunakuwa kuna vikundi vingi ambavyo vinakuwa vinahitaji mikopo hii, lakini ile kamati inafanya majukumu yake sawa sawa, na mwisho wa siku inavibainisha vikundi ambavyo vina sifa ya kuweza kukopesheka. Kwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika hii ni awamu ya pili tunatoa mikopo kwenye kanuni na sheria mpya za utoaji wa mikopo. Mkopo wa kwanza tulitoa Disemba mwaka 2024. Mpaka sasa hivi marejesho yanakwenda vizuri. Kila mwezi vile vikundi vinarejesha. Na vinarejesha kwa sababu kule kwenye kata zimesetiwa tarehe makususi ambayo inabidi vikundi vifanye marejesho. Lakini pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutoa ajira kwa maafisa maendeleo. Sasa hivi halmashauri ya wilaya Tanganyika ina kata 16. Kata 14 zina maafisa maendeleo, kasoro kata 2 tu, japo kuna baadhi ya watendaji wa vijiji wanakaimu zile nafasi na wanafanya kazi kama maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo jukumu la wale watu Ni wale maafisa ni kuhakikisha wanavitembelea vile vikundi ambavyo vinakuwa vimechelewa kulipa kwa muda ule ambao ulitakiwa kulipa. Kwa hiyo wanavifuatilia, mwisho wa siku vikundi vinalipa.
Urejeshaji wa mkopo huu, unajua wana vikundi, mkopo huu lazima urejeshwe. Kwa hiyo tunategemea mtarejesha kulingana na mkataba tutakaokuwa tumeingia na halmashauri.